Basi ni kitabu cha ukombozi, kwa kuwa halafu kinaendelea mbele, na tutaingiza baadaye jinsi wale 144,000 walivyoingizwa na kadhalika.
Redemption. Then it goes in.
Vema, hao ni Wayahudi.
Now, Paul,
Sasa Paulo, hebu na tusome kidogo, napata baadhi ya maandiko haya, nami ninafikiria tunapaswa kuyasoma sasa.
I think we ought. Now let's
Hebu sote na tufungue Paulo katika Waefeso 1. Wengi wao naona wanaandika, wana vitabu vyao na wanaandika maandiko wakiatilia alama katika Biblia zao kwa ajili ya kuunganisha. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri, ninawataka mfanye hivyo, kisha mwende nyumbani mkajifunze hilo. Mnaona?
And
Na ukijifunza hilo wewe mwenyewe ndipo utalifahamu vizuri zaidi. Unaona?
study that.
Lisome tu hilo na umwombe Mungu akusaidie kufahamu. Sasa hebu na tusome andiko nililoandika hapa chini, wa Efeso 1:13 na 14. Sasa
Now, in whom we also
nanyi pia katika huyo tumetumaini baada ya kulisikia neno la kweli na habari njema za wokovu wenu.
after,
Katika yeye, baada ya kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu, ndiye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake.
which is possession unto the praise of his glory. See?
Mnaona?
Now,
Sasa wakati tumefungua maandiko, hebu tunini?
the Holy
Mnaona Roho Mtakatifu hapa mwenyewe ni muhuri. Roho Mtakatifu ni muhuri, na muhuri unaonyesha kitu gani?
and a seal what? Finished.
Kazi iliyomalizika.
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu akiwa ni muhuri kwa mtu binafsi, na kwa mtu huyo binafsi wakati anapompokea Roho Mtakatifu, basi wakati wake wa kuugua umekwisha.
And to that then time
Unaona? Kwa sababu ni kazi iliyokamilika.
see, I used to work for
Kwa mfano, nilikuwa ninafanya kazi katika shirika la reli, nami tungepakia makopo kwenye mabehewa na vitu mbalimbali kutoka kwenye kiwanda cha kusindika vyakula vya makopo. Na lakini basi kabla behewa hilo halijatiwa muhuri, mkaguzi alikuja pale kuona kama behewa hilo lilikuwa limepakiwa vizuri. Kama halijapakiwa vizuri, lilipoanza kugongana na kitu fulani tu, litasambaza vitu hivyo na kuvivunja, na shirika hilo la reli lingewajibika.
response. That inspector
Na mkaguzi huyo angehakikisha kila kitu kuona kwamba kilikuwa kimekaa mahali pake sawa sawa. Kama hakikukaa vizuri, yeye alilikataa behewa hilo.
until
Basi ilitubidi kurudia kazi hiyo tena mpaka yule mkaguzi aliporidhika.
and when the inspector satisfied,
Na basi mkaguzi anapokuwa ameridhika, anafunga mlango.
shuts the door.
Mkaguzi anafunga mlango, na mkaguzi huyo anaweka muhuri juu yake, na ndipo hakuna mtu anayeweza kuvunja muhuri huu mpaka litakapofika linakoenda.
And no destination. That's what the Holy
Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu alivyokuwa akifanya. Unaona, yeye huenda na kukagua.
He goes.
Hiyo ndiyo sababu hamwezi kupata mambo haya na unasema nilinena kwa lugha, nilipata sauti na nilicheza katika Roho.
They are spoken tongues, I
Hilo halina uhusiano wowote na jambo hilo. Unaona, Roho Mtakatifu humkagua mtu huyo mpaka yeye ameridhika kabisa na anajua ya kwamba wako sawa. Ndipo wao wanatiwa muhuri mpaka kikomo chao cha milele. Hakuna kitu kinachoweza kuvunja muhuri huo hata kidogo.
Never break that seal. The Bible
Biblia, mnaandika maandiko yenu, Waefeso 4:30 isema, msimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi wenu.
till the day of your redemption. Oh, that word,
Shikilia neno hilo, ukombozi. Unaona, mpaka ile siku ambayo kitabu cha ukombozi kimefunuliwa na mkombozi anakuja na kudai mali yake.
until the day nothing can
Hakuna kitu kinachoweza kufanya jambo hilo. Unaona, msimuhuzunishe.
do please.
Kaeni, fanyeni mambo yanayompendeza Mungu, kwa kuwa kitabu hicho kimetiwa muhuri. Sasa nanyi mmetiwa muhuri.
The Holy
Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye ule muhuri.
Seal signifies the
Muhuri unaonyesha. Sasa haya ni maneno niliyopata kutoka katika kamusi. Muhuri huonyesha kazi iliyokamilika.
And when the seventh
Na wakati ule muhuri wa saba utakapovunjwa, ile siri ya Mungu iliyotiwa muhuri katika mihuri hii ya siri imekwisha Mpaka ile siku ambapo muhuri huo utakapovunjwa, halafu kile kitabu ndani yake kinafunuliwa.
Seal is broken and revealed. If the man's wondering what's that
Kama mtu huyo anajiuliza ni kitu gani kilichoko ndani ya bewa hilo, aseme kunapaswa kuwe na kadha na kadha, kunapaswa kuwe na kitu anadhania.
seal is broken and
Lakini wakati huo muhuri umevunjwa na mlango uko wazi, basi tunaona yale yaliyoko ndani yake na kuona sawasawa kile kilichoko mle ndani. Unaona?
And that'll only be done
Na jambo hilo litafanyika tu katika wakati wa mwisho.
another thing is
Jambo lingine,
by
muhuri unaloonyesha ni umilikaji.
see the seal has a mark
Unaona, muhuri una alama juu yake, unaonyesha umilikaji.
bought by the
Wakati wewe unaponunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo na kutiwa muhuri na Roho Mtakatifu, wewe si mali ya ulimwengu huu tena, wala chochote cha ulimwengu huu. Wewe ni mali ya Mungu.
There's another thing.
Jambo lingine ni hili, muhuri ni usalama.
Seal,
Muhuri unamaanisha wewe ni salama.
you don't.
Sasa ninyi ambao hamwamini katika usalama wa milele, sijui, unaona.
But a seal
Lakini sasa, muhuri unaonyesha usalama mpaka kwenye kikomo cha kitu.
security to under the
Ole wake jamaa huyo ambaye angejaribu kuvunja muhuri huo, na muhuri wa Roho Mtakatifu hauwezi kuvunjwa.
seal
Nyote mmenisikia nikisema ya kwamba watu walisema Ibilisi alinifanya nifanye jambo hili. La, la, Ibilisi hakufanya jambo hilo. Wewe hukuwa tu umefungiwa ndani kwa kutiwa muhuri, maana wakati unapofungiwa ndani kwa kutiwa muhuri, yeye anafungiwa nje. Naam, unaona. Sasa
you went out.
wewe ulitoka ukamwendea.
He couldn't get in.
Yeye hangeweza kuingia ndani yako, kwa sababu njia pekee ya kuingia ndani yako ni kupitia katika hatua zile zile ulizopitia.
He had to be saved.
Ingembidi aokolewe, atakaswe na kujazwa na Roho Mtakatifu, ndipo angekuwa ni ndugu yako. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo yeye hakufanya jambo hilo. La, la, wewe ulienda tu ukafika mpakani, kisha ukarudi ukivitamani vitu vya ulimwengu. Hukuenda moja kwa moja mpaka Kanaani, unaona, ukavuka Yordani kule kufa kwa nafsi yako, unaona.
Now,
Sasa angalia,
this book,
sasa kitabu hiki kimetiwa muhuri, na nawe umetiwa muhuri pamoja na kitabu hicho hata siku ya ukombozi.
and you are in Romans.
Tena katika Warumi 8:22 na 23.
Let's get that
Hebu na tufungue hiyo, nasi tutaweka msingi huu, ndipo nafikiri tutafahamu jambo hilo vizuri zaidi kidogo, kama kila mtu akijisomea mwenyewe.
background.
Ninawapa maandiko machache hapa kusudi tuweze kuyaangalia hayo, na wakati kungali ni mapema. Sasa 8, Warumi 8:22
8, Romans to begin.
kuanzia. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia
For we grow
vinaugua pamoja,
in pain together
navyo vina utungu pamoja hata sasa.
and not only
Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho,
the Spirit, even we ourselves
sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu.
waiting
Lo jamani, lo jamani! Je, hilo halitufanyi sisi wazee kujisikia vizuri?
not to make us
Linapaswa kutufanya sisi sote kuwa na furaha tukingojea saa hii.
for this hour.
Tunafahamu ya kwamba jambo hili litatukia katika ule ufufuo wa kwanza.
We understand this will take place at the first resurrection. See, nature groans.
Unaona, viumbe vinaugua, tunaugua, kila kitu kinaugua, kwa sababu tunatambua kuna kasoro fulani.
We are grown. Everything there's something not right. And the only
Na jinsi tu unavyoweza kuugua na kukingojea ni kwa sababu uzima mpya umeingia hapa ndani, unaonena habari za ulimwengu mpya.
like the wife,
Kama vile mke wangu hapa si muda mrefu uliopita tulienda hapa kwenye soko kuu, nami nikasema tuliona kitu cha ajabu. Mama fulani alikuwa amevaa gauni na lilikuwa ni jambo la ajabu mno. Unaona, wao wana nini, karibu wote hawavai magauni, unaona, na kwa namna fulani wao ni wasaulifu, wanatoka wanaenda bila nguo. Kwa hiyo basi sisi wao wanasahau makusudi. Na kwa hiyo basi Meda akaniambia, akasema, Bili, mbona inakuwa hivyo?
why is that? She said,
Akasema, lo, nikasema ni roho tu ya taifa.
and I said, when you go to
Tena nikasema, unapoenda Ujerumani wao wana roho ya namna fulani, nenda Finland wao wana roho ya kitaifa.
come to America,
Ukija Marekani tuna roho ya taifa.
our national spirit,
Roho ya taifa letu ni ya mizaha,
jokes.
utani.
You know why?
Mnajua ni kwa nini?
Founded,
Tulianza mwanzoni na fundisho la mitume.
we were founding upon
Tulianza juu ya uongozi wa watu mashuhuri kama vile Washington, Lincoln, lakini tumeondoka kwenye msingi huo, nasi tunajua ya kwamba tutajuta.
but we have moved off that we've got it coming. We know
Tunajua ya kwamba bomu la atomiki limeandikwa jina letu juu yake.
We know
Tunajua ya kwamba utumwa uko mbele zetu.
don't need to fool yourself.
Hakuna haja ya kujipumbaza. Inanikumbusha kama baadhi ya hawa wachekeshaji wanaokwenda pale na kufanya vichekesho vya mizai na kufanya vituko vyao, na wanawake wakifanya wanavyotenda na wanaume pamoja.
And it just reminds
Inanikumbusha tu juu ya mvulana mdogo aliyekuwa akipitia makaburini huku akipiga mbinja, eti akijaribu kujifanya aamini kwamba haogopi. Hakika anaogopa. Unaona, yeye hampumbazi mtu yeyote. Hiyo ndiyo sababu anapiga mbinja.
that's what today,
Unaona, anajaribu kusema eti haogopi, lakini anaogopa.
that's what's the matter
Na hivyo ndivyo ilivyo siku hizi. Lakini lo, ni tumaini lililobarikiwa jinsi gani kwa mwamini anayeinua mikono, kwa kuwa ukombozi wetu umekaribia.
glory now. When he sees these
Anapoona mambo haya yakitokea, ni wakati wa fahari kwa mwamini.
the believer. Now, these things that the
Sasa mambo haya huko kuugua katika miili yetu. Je, ulipata kuangalia mti jinsi unavyokazana kuishi?
it won't
Unataka kuishi, na unaona mnyama fulani jinsi ambavyo saa ya kufa jinsi anavyotapatapa.
and you know and you notice the
Ukimwangalia mwanadamu, kila kitu maumbile yanaugua. Sisi ndani yetu sisi wenyewe tunaugua.
see, we know there's something wrong from these
Unaona, tunajua kuna kasoro fulani. Tunaona kutokana na vifungu hivi ya kwamba kitu fulani kimepotezwa kwa mwanadamu na dunia pia.
creation
Viumbe vya kila namna vimepoteza kitu fulani, kwa kuwa tunaona kutoka katika neno hili lililovuviwa ya kwamba vinaugua kwa sababu fulani.
lost groaning for some reason.
Wewe huugui isipokuwa pawe na sababu fulani.
Spoke of it.
Kama nilivyosema juu ya wino, ni sababu fulani.
That's why
Hivyo ndivyo ilivyo katika kuwaombea wagonjwa mpaka uweze kupata sababu yake.
I know the
Ninajua tiba yake, lakini sina budi kupata sababu yake.
but I got that's why the vision
Hiyo ndiyo sababu maono ni muhimu sana na ya lazima sana.
and promise
Yanafunua siri za moyo, yanamwambia mtu mahali ulipofanya kosa lako na kitu cha kufanya. Unaona, haidhuru unywe dawa nyingi namna gani, ama utawamwagia mafuta kiasi gani kichwani mwao, ama mtu yeyote apige makelele juu yako kwa nguvu namna gani, kama kuna kosa fulani, yeye atakaa papo hapo.
no matter how much something wrong, if there's
Nilisema yeye huyo ni shetani.
today,
Unaona, leo ingawa tumeendelea sana katika madawa, tungali hatujui chochote juu ya mambo hayo.
you say
Unasema yeye ana kansa. Vema, hilo si kitu, hilo linataja tu jina lake, hilo linataja jina la uganga. Kansa hilo halina uhusiano wowote na jinsi lilivyo.
having
Hilo ni jina tunaloiita, tunamwita tu hilo jina kansa, lakini kwa kweli kwamba ni kitu gani ukimchanganua ni Ibilisi.
now
Sasa tunasema dhambi, tunaiita tu dhambi, ivunje vunje.
we just call it break it down.
Dhambi ni nini? Watu wengi wanasema kunywa pombe, kuzini. La, la, hayo ni matunda ya dhambi. Unaona, hayo ndiyo yanayosababishwa na dhambi. Unaona, lakini dhambi yenyewe ni kutokuamini.
That's what's
Hapo ndipo inapopewa jina na kuitwa. Kama wewe ni mwamini, mambo hayo hufanyi.
but no matter how holy
Lakini haidhuru unajitahidi kujifanya mtakatifu jinsi gani na jinsi unavyokazana kuwa wa kidini, kama unafanya mambo hayo, wewe ni asiyeamini. Hilo ni la kimaandiko. Sasa kitu fulani kimepotea na kinaugua, kinajaribu kurudia hali yake ya mwanzo.
back to its original condition. Would you imagine someone
Ungemwazia mtu fulani akianguka kutoka juu ya ardhi kuangukia chini ndani ya shimo refu mahali fulani,
somewhere and it was
naye alikuwa anajitahidi kupanda, anavuta.
pulling? They must
Wao hawana budi kwa njia fulani watoke katika shimo hili.
they're not
Hawako katika hali yao ya mwanzo,
and frantically they're
Na kiwenda wazimu, wanapiga makelele, wanaparua kucha, wakipiga makelele, ama wanafanya namna fulani.
On the wall, making a noise and
Wao wanaugua kwa sababu wanataka kurudia hali yao ya mwanzoni.
that's when a person
Hiyo ndio sababu mtu aliyeshikwa na ugonjwa, kuumwa na kichwa na maumivu, kuna wakati hawakuwa hivyo, lakini wao wanaugua.
one time they wasn't but still, why? They're not right.
Kwa nini? Hawako na hali nzuri, kuna kasoro fulani, nao wanaugua na kujaribu kurudi mahali walipokuwa wakati walipokuwa na afya.
There's something wrong. And they're groaning nature.
Na wakati maumbile na watu, kama vile ilivyosema Biblia, wanapougua
As the Bible says, it shows us something
inaonyesha kuna jambo fulani ya kwamba hawako katika hali wanayopaswa kuwa, wameanguka kutoka mahali fulani.
from somewhere. Now, we don't need anybody to
Sasa hatuhitaji mtu yeyote kutufasiria jambo hilo, unaona, kwa kuwa bila shaka tunajua walianguka kutoka katika uzima wa milele,
they had fallen from, and they lost
nao walipoteza madai yao juu ya uzima wa milele kwa kule kuanguka kwa Adamu na Hawa, ambao walianguka kutoka katika uzima wa milele wakaingia mautini katika bustani ya Edeni, na wakaviingiza viumbe vyote chini yao kwenye mauti.
nature. A tree never died.
Mti haukufa kamwe kabla ya Adamu, mnyama asingekufa kabla ya Adamu.
An animal died. And there's only one thing that cannot die,
Na kuna kitu kimoja tu ambacho hakiwezi kufa, na hicho ni Mungu, kwa maana yeye ni wa milele.
because
Na hivyo ndivyo tu tunavyoweza kutopatikana mauti.
that's the only way from
Hatuna budi kuwa na uzima wa milele ndani yetu tupate kuwa wana na binti za Mungu. Lakini wakati tulipokufa, kama nilivyosema katika ujumbe asubuhi ya leo, kwa dhambi tuliuza haki zetu za mzaliwa wa kwanza na kuvuka shimo hili kubwa.
sold out of the birthright
Sasa tuko mbali mahali ambapo Mungu hawezi kutufikia upande huu wa pili wa lile shimo kubwa.
beyond the
Sasa bila shaka, wakati Adamu alipoanguka mautini, yeye alisababisha mauti kwa viumbe vyote.
he was given
Sasa yeye alipewa hiari ya kujichagulia, walipewa hiyo kama na sisi pia wapate kujichagulia.
was given. Now Adam and
Sasa Adamu na Hawa, hapo mwanzo kulikuwako na mti wa mema na mabaya mbele yao, na mti huo huo umewekwa mbele ya kila mtu na kila mmoja wetu.
and that same tree
Unaona, Mungu hamfanyii Adamu ama Hawa. Unasema vema, ni kosa lao. La, si kosa lao. Sasa ni kosa lako.
can't place
Huwezi kuliweka juu ya Adamu. Sasa huna budi kuliweka juu yako mwenyewe, kwa sababu mema na mabaya yamewekwa mbele yako.
on yourself.
Tuko kwenye msingi ule ule kama wa Adamu na Hawa.
But you see, when we are
Lakini unaona, tunapokombolewa hatutaki tena chaguo letu wenyewe, lakini tunataka chaguo lake. Unaona, unaona. Sasa Adamu na Hawa walitaka chaguo lao wenyewe.
they want
Wao walitaka kulinini? Walitaka kuona mtu unakuwaje ukiwa na hekima.
they
Kwa hiyo wakaingilia kuichunguza, na hilo likasababisha mauti. Sasa wakati mtu anapokuwa amekwisha kukombolewa, yeye hajali tena elimu, hayajali tena mambo ya ulimwengu, hekima ya ulimwengu, hataki chaguo lolote hata kidogo. Kristo amekuwa ndiyo chaguo lake, na ni hayo tu basi. Amekombolewa, hataki tena kujiongoza, hataki mtu yeyote amshawishi aende wapi na afanye nini. Yeye ungoja tu na kutafuta chaguo la muumba wake. Unaona,
then he goes in the name of
ndipo anaenda katika jina la muumba wake, wakati muumba wake anapomwambia aende. Unaona, lakini mtu anayetafuta hekima anataka kupata vema. Mtaa huu ni mzuri sana, lakini kule wananilipa zaidi, kwa hiyo nitaenda huko. Unaona, unaona hekima. Sasa Adamu alipofanya dhambi kwa kusikiliza kuhoji kwa mke wake badala ya kushikilia neno la Mungu, jambo hilo ndilo lililomfanya Adamu afanye dhambi.
God's word.
Mke wake aliojiana na Shetani, na ndipo akampa Adamu tunda hilo, ndipo Adamu akaachilia neno na kujiuza.
He lost also
Alipoteza pia urithi wake wakati alipopoteza ushirika wake na haki ya uzima.
when he lost remember, the day you eat
Kumbuka, siku utakayokula siku hiyo utakufa.
and when he lost
Na wakati alipopoteza uzima wake, alipoteza pia urithi wake katika maisha, kwa sababu alikuwa na mamlaka makamilifu juu ya dunia.
control of the earth, he was a god,
Yeye alikuwa Mungu wa dunia hii.
God of the universe.
Mungu ni Mungu wa ulimwengu kila mahali, lakini mwanawe alikuwa na mamlaka juu ya dunia hii.
He could
Angeweza kunena, aliweza kutoa majina, aliweza kusema, aliweza kusimamisha maumbile, aliweza kufanya lolote alilotaka kufanya. Unaona, lakini alipotenda jambo hilo, alipoteza urithi wake.
His inheritance. Now Adam could
Sasa Adamu aliweza kusema mlima huu hapa na ung'oke uende pale, na ungeng'oka. Adamu angeweza kusema mti huu hapa na ung'oke uje ukapandwe hapa, ungefanya hivyo. Unaona, kwa kuwa alikuwa na mamlaka kuu na kamili kama Mungu mdogo chini ya Mungu Baba yetu, kwa maana alikuwa ni mwana wa Mungu.
Now could we
Sasa si tungeweza kusimama hapa kidogo na kupata mahubiri mazuri kweli? Mnaona, lo, basi kama ile damu imeisafisha hiyo ikawa kama mwanzo, ni vipi sasa hivi? Unaona, angalia yale yule mwana wa Mungu Adamu wa pili aliyofanya. Mnaona, na akasema kazi nizifanyazo mimi ninyi nanyi mtazifanya. Mnaona, Adamu alipoteza urithi wake, dunia.
the earth? Now it passed from
Sasa ulitoka mkononi mwake ukaenda kwa yule aliyemuuzia, Shetani.
he sold
Aliuza imani yake katika Mungu, akachukua hoja za Shetani.
to Satan. Therefore,
Kwa hiyo uzima wake wa milele, haki yake kwa ule mti wa uzima, haki yake kwa dunia hii ilikuwa ni mali yake,
and he forfeited everything
naye akapoteza kila kitu, kikaenda kwenye mikono ya Shetani. Aliutoa mkononi mwake akampa Shetani. Kwa hiyo sasa umekuwa umerudishwa na umechafuliwa,
and has been polluted, and the
na uzao wa Adamu umeharibu ule urithi ambao Adamu alipaswa kuwa nao, yaani dunia hii.
that's yours. Right?
Hiyo ni kweli.
See,
Unaona, uzao wa Adamu.
I stopped the other day.
Nilisimama hivi majuzi kwenye mapambazuko huko Tucson ninakoishi, nami nilikuwa nikizungumza na mtu fulani huko juu kabisa milimani, nikiangalia chini.
I said, what do you
Nikasema, unafikiria nini? Ya kwamba miaka 300 iliyopita mpapago wa kale alishuka akapitia pale kwenye mkokoteni wake pamoja na mkewe na watoto wake wameketi nyuma, akaenda pale mahali fulani na kuishi kwa amani.
the old There was no
Hakukuwako na uzinzi, hakuna whisky, hakuna kucheza kamari, hakukuwako na kitu chochote kati yao. Waliishi maisha masafi. Na mbwa mwitu akashuka mtoni kila usiku kupitia hapa Tucson akibweka, na vichaka vya miiba na mipungate ilichanua kingoni. Ndipo Yehova aliangalia mahali hapo, na hapana budi alitabasamu. Lakini mzungu akaja huko, naye amefanya nini?
he done? He's dug up the
Ameng'oa mipungate, ameichafua nchi kwa makopo ya bia na chupa za whisky.
he has he's ruined
Ameharibu uadilifu wa taifa hili.
the only way
Njia pekee angaliweza kumwangamiza muhindi ni kukiua chakula chake, nyati.
I was reading
Nilipokuwa nikisoma huko Tombstone hivi majuzi katika jengo la sanaa na kuona picha za Geronimo, na wengi wenu huenda mkafikiria kwamba Geronimo alikuwa ni haini.
many of you
Kwangu mimi, yeye alikuwa ni Marekani halisi.
he was only
Alikuwa akipigania tu kile kilichokuwa cha haki ambayo Mungu alikuwa amempa nchi na taifa na mahali pa kuishi. Simlaumu. Na wakati hawa askari wa kizungu walipoingia kule na kwa kutumia nguvu wakaitwaa nchi
over the land and killing them out like
na kuwaua kama kundi la nzi. Na pale ilikuwako picha ya kweli ya kituo kikuu cha matibabu cha Geronimo ama hospitali yake.
it was
Ilikuwa tu ni mablanketi mawili ama matatu juu ya kichaka kidogo cha miiba, na hao Wahindi halisi wa kweli wa Kimarekani waliojeruhiwa wakipigania haki zao walizopewa na Mungu.
real
Na pale Geronimo akimshika mtoto wake mchanga mapajani mwake, amesimama pale akiwaangalia mashujaa wake mwenyewe wakitokwa na damu, wakifa bila pensilini wala chochote kile.
bleeding
Hana njia ya kuwasaidia Wamarekani halisi waliotoka kwa Mungu.
then call him
Halafu ati wanamwita haini, ninamwita muungwana.
Cochise
Cochise hangejisalimisha kamwe. Alikuwa ni mzee, lakini jeshi la Marekani wakajiandaa wote kule ndani, nao walitoka wakaenda kule na wangewaua nyati.
Buffalo. The running
Walifanya mashambulizi kule, ndipo Sharp akagundua bunduki ya nyati, nao wakatoka wakaenda kule na kusema, lo, nilikuwa na siku nzuri leo, wakiwapiga risasi kutoka upande mmoja wa bogi ama behewa la gari la abiria.
So I killed 40.
Wanasema niliua 40 leo, nyati 40 ambao wangeliweza kudumisha kabila zima la Wahindi miaka miwili ama zaidi.
Let them lay on the desert. What did they do with them?
Walifanya nini nao? Waliwaacha wamezagaa huko nyikani, mizoga yao ilioza ikapasuka katika nchi na kuifanya nchi inuke, mbwa mwitu wakaila.
And killed them.
Wahindi walipoua nyati, kulikuwako na sherehe ya kidini. Alichukua kwato zake akazihifadhi apate kutengeneza vikaango, wakala nyama yake hata matumbo yake.
Even they
Walichukua nyama yake yote na kuining'iniza na kuikausha, ngozi yake ilikaushwa, nao wakatengeneza mavazi na mahema. Hakukuwa na kitu chochote.
but when
Lakini wakati mzungu alipoingia, mzungu ndiye haini, yeye ndiye muhuni,
and he come in and killed
naye alikuja na kuwaua hao nyati na kuwaua hao Wahindi kwa njaa.
a genuine,
Mtu yeyote timamu angepigania haki zake alizopewa na Mungu. Ni wa kwenye bendera ya Marekani yale waliowatendea Wahindi wa Kimarekani. Hata hivyo, yote ilikuwa ni yake.
what would you think of?
Ungewaziaje kama Japani ama nini fulani Urusi ingekuja na kusema ondokeni hapa, ondokeni hapa, na kutufanyia sisi pamoja na watoto wetu jinsi tulivyowafanyia hao Wahindi? Lakini kumbukeni, tumepanda na sasa tutavuna. Hiyo ndiyo sheria ya Mungu.
That's the law.
Mwajua, kuna wakati wa kupanda, halafu tena wakati wa kuvuna.
The plenty time.
Nafikiri jambo hilo ni baya sana. Naam Bwana. Sasa ni jambo gani lilitukia? Uzao wa Adamu uliochafuka umeichafua na kuiangamiza nchi kabisa.
You know,
Unajua ya kwamba Biblia inasema jambo hilo, na kwa sababu amefanya jambo hili, uzao wa Adamu uliochafuka, Mungu atawaangamiza.
you don't read that?
Nataka kusoma hilo. Hebu na tuone, nimeliandika hapa. Fungueni Ufunuo sura ya 11 nasi tutaona.
Over in Revelation
Fungueni katika Ufunuo sura ya 11 nasi tutaona yale Mungu aliyosema juu ya hao wanaoiharibu nchi.
11.
Sura ya 11, na hebu tuchukue fungu la 18, ninaamini ndiyo 11:18. Hii hapa.
Here we are. And the nations were
Na mataifa walikasirika na hasira yako, nayo ikaja. Sasa angalia hasira ya Mungu.
and
Na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na wa kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu na hao walichao jina lako,
to them that fear thy name, both small and
wadogo kwa wakubwa pia, na wa kuharibu hao waiharibuo nchi.
destroy them. What they going to do?
Watafanya nini? Watavuna walichopanda. Hakika unapoona dhambi imejaa mitaani, ni wangapi katika usiku huu wa Jumapili, ni uzinzi mgapi utafanywa katika jiji hili usiku wa leo?
Tonight? How many
Ni wanawake wangapi watakaovunja nadhiri yake ya ndoa katika shimo hili dogo hapa ardhini linaloitwa Jeffersonville? Unafikiri ni kutoa mimba kungapi kunakoandikishwa Chicago katika siku 30?
in between
Ni kati ya 25,000 na 30,000 kwa mwezi, mbali na zile ambazo hazikuripotiwa.
it's not turned in? How much whiskey is drank?
Ni kiasi gani cha whisky kinanywewa katika jiji la Chicago? Unafikiri ni kitu gani kinachotendeka huko Los Angeles katika usiku mmoja? Ni mara ngapi jina la Bwana limetajwa bure katika jiji la Jeffersonville leo?
Jeffersonville today. Is it better now?
Je, bora siku hizi ama ulikuwa na bora wakati George Rogers Clark aliposhuka kuja kwa chelezo? Naona tumeichafua dunia kabisa kwa uchafu wetu, na Mungu atawaangamiza hao wanaoiangamiza nchi.
God said so.
Mungu alisema hivyo. Daima nilifikiri kulikuwa kuna kitu fulani ndani yangu kinachopenda kupanda milima na kuangalia jinsi Mungu alivyoiumba. Ninachukia Florida ambako wana hiyo mitende isiyo ya asili ya hapo. Na lo, jamani, afadhali ni waone mamba wakitikisa mkia wake huko ndani mwituni kuliko kuona mambo hayo yote kule ya bandia na upuuzi wanaofanya huko Hollywood na urembo wote wa kudanganya.